FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Halo kamanda,
Halo ndugu journalist.
unatupata vizuri pale ulipo?
Tuko kimya, tuko salama.
Jitambulishe kiongozi.
Ni General Mtetezi de Bolingo Olivier.
Tuna taarifa kwamba kuna mapambano makali ambayo yameripotiwa leo huko vilimani. Sijui kwamba ilikuwa namna gani na sehemu gani ambapo mmepambana.
Adui alitoka Mikenge akatufata ngambo za kumaka kumapozisio zetu direction za Kipupu. Ilikuwa muda wa saa 5 ya asubuhi na tukakamatana naye mpaka DC kwa sasa hivi mpaka hadi kwa muda huu
Kwa sasa mapambano yanaendelea hapo sehemu gani? Hapo sehemu za Mikenge.
hivi. Adui tulimutosha kwenye alitufata na tukamuingiza ndani Mikenge ndani kabisa hivi kabisa, ndo kwenye tunafungia kwa muda hii kwa sasa hivi.
Tuseme kwamba Mikenge tayari mupo, mmekamata Mikenge au mnagawanya hiyo mji wa Mikenge?
Tuna nusu na wao wana nusu.
Nyinyi kwa mtu ambaye anatupata akiwa mbali, nyinyi mko upande gani na wale TWIGWANEHO wako upande gani hapo Mikenge?
Tayari sisi tuko huku kwenye hospitali na wao wako ngambo kule kwenye defense kule juu.
Mapambano mnapambana kila mara, lakini kuna mazungumzo ambayo yaliendelea kule Doha. Jeshi la taifa likasema kwamba lazima msimamishe mapambano ili muache nafasi kwa mazungumzo. Hilo wanasema wanaongea tena wanashambulia, hilo linatokana na nini?
Ewa, sisi ni wazalendo, eh? Sisi ni wapatrioti, tunajitolea kwa kupigana juu ya nchi. Alors sisi tuko wazalendo. Ile mazungumzo ya Doha na kizani ni ya mheshimiwa rais wa nchi na wale wa AFC na M23, lakini sisi tuko hapa lazima mpaka watoke kwenye maeneo.
Upande wa Kipupu kule Mikenge, upande wa kule Tubangwa kule kote Matulambo, kuna hali gani kwa sasa ambako raia wako katika vijiji vyao?
Raia walikuwa na woga kwa sababu adui alikuja asubuhi asubuhi, lakini kwa gisi tumempiga na kumrudisha, raia inakuwa kabisa wako tayari, wako salama, hakuna shida yoyote ile upande wa raia.
Wanasema kwamba kuna nyinyi wazalendo ni kwamba nguvu zimepunguka, sababu mpaka sasa Mikenge, Minembwe na kule Lugezi mpaka hivi kuko mikononi mwa wale TWIGWANEHO bara M23, na nyinyi wazalendo mmeshindwa kugomboa vijiji hivyo. Mnaweza kuambia waraia matumaini gani kuhusu hilo?
Hiyo ni sherti tuko nayo, ile ni sherti na ni kitu kabisa sisi tunapaswa kufanya kwa sababu ndo malengo yetu. Hatuwezi acha ile mingine katika mikono ya adui. Ni lazima kabisa tutapigana mpaka mwisho kwa kuigomboa popote pale kwenye wapo.
Upande wa matokeo ya mapambano hayo pande zote mmekwisha kuwa nayo
Sisi tuko shwari, kikosi yote iko shwari, hakuna shida upande wetu, lakini adui kabisa tumempiga na ameacha hata mamaiti na amebeba hata madamu na zingine tumekuta kwenye barabara, amebeba mablesir.
mpaka sasa? Mmehesabu maiti ngapi upande wa TWIGWANEHO?
Kwa sasa kabisa tumekamata ine.
Raia sehemu ambayo mmepigania kunapatikana raia, na kama wapo wamekimbilia wapi?
Raia iko kwenye vijijini, iko kwenye mingine. Hakuna kabisa raia ilitingisika. Raia ipo, walisikia sikia, lakini tukawaambia wasiofu, tutaendeleza kurudisha adui. Na mpaka kwa sasa raia iko.
Mara nyingi wale waasi wa M23 TWIGWANEHO wakianza kushambulia maeneo wanakuwa wanakuja kila siku. Mfano wa Kaziba walipigana takriban siku 3, lakini mpaka wakafanikiwa Kuchukua kijiji cha Kaziba huko upande wa Bukavu, lakini aone kwamba hivyo ameanzisha kutafuta njia ya upande wa Kipupu ni hatari sana kwa yao wa Kipupu.
Ndio wao wako wanasema mauongo eti wanaenda kwenye mazungumzo wapi wapi, lakini malengo yao wanapenda kuprofite kwa muda ule wa mazungumzo, lakini malengo yao kabisa ni kupenda kunyang'anya nchi. Malengo yao ni kupenda kugawa nchi. Sasa sisi hatutaitika, na popote pale kwenye wanakamata ni lazima tukomboe maeneo zile, ni lazima tugomboe.
Kamanda, unafikiri hiyo atake yao upande wa Kipupu ilikuwa inalenga nini? Sababu tulizungumza na msemaji wa Bishambuke jana, sema kwamba upande wa Lulenge kulikuwa mashambulizi jana, walilenga kuja kutafuta chakula ndani ya mashamba. Je, upande wa Kipupu pia walilenga kitu gani?
Wao wanalenga kabisa kwenda wanakamata maeneo, ndio malengo yao kabisa.
Nini ambacho kiko upande wa Kipupu kama vile faida ambao wanatafuta? Sababu huku Nord Kivu wanashika vijiji ambavyo vinapatikana ako ile dhahabu. Je, upande wa Kipupu pia kuna dhahabu?
Ndugu, wanatafuta udongo hii na miti na mitoni yenye mitoni yetu ndio yenye wanalenga kabisa wanyang'anyi.
Wanasema kwamba wazalendo waliogopesha sana wakati mtetezi mwenyewe alikuwa, lakini kwa sababu hayupo tena, nguvu hazipo. Wewe unaambia raia kitu gani kuhusu hiyo madai ya TWIGWANEHO?
Ndugu yangu, tuna nguvu, tuna nguvu na kikosi ipo, na kikosi ipo na nguvu zenyewe tupo nazo kabisa, zenye ametuachia kabisa hayati General Mtetezi, na tutaendelea kabisa kupambana.
Lakini ni kama kwamba mmeachiliwa kiongozi, vikosi vyote vinaweka macho yao upande wa Plaine de la Ruzizi, wakisahau kwamba adui yuko anajimarisha upande wa vilimani huko, wanawaachilia. Je, amuwasiliana wenzenu ili waongeze vikosi upande wa vilimani pia?
Ndio, na tuko kwenye mipango, na najua kabisa Mungu atasaidia polepole kabisa kuyafanya, kwa sababu ni jukumu letu.
Baada ya mapambano, je, watu wa Kipupu au kukimbia?
Raia haikukimbia, wapo kabisa kwenye kijiji.
Basi una ujumbe gani kwa raia wa Fizi, wa Mwenga na wa Kongo kwa jumla ambao wamekuwa ni waviktimi wa mapambano kila mara, wa kuuawa na kupoteza mali zao?
Yenye tunaweza kusema ujumbe kwa raia, wawe imara na tutegemee, kwa sababu adui halale, adui ana malengo na anaendelea na malengo zake. Ni lazima tuimarishe vijana, sisi wote tusimame, tugomboe nchi, tupiganishe adui huyu mwenye anapenda kutunyanyasa, kutunyang'anya nchi.
Kamanda mtetezi wa pili, tunashukuru sana kwa muda wako. Ikiwa kutakuwa mapya usisite kutujuza, sababu tuendelee kuwahabarisha watu ambao wanataka kujua habari za huko, hasa hizo za mapambano.
Asante sana.
FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.